Our discussion today, our staff or members of this sitting have shared their concerns, areas that need intervention. We have touched on human resource for health, where they have mentioned acute shortage in all their areas. We have also shared on motivation of staff through promotion, redesignation, training and development, where they have suggested that the county should budget for their training, and after training, then they need to recognize their training through redesignation and promotion. We have addressed the issues of equipment in the hospital, which can improve our service delivery, so that if the county can support the facilities to equip the facility properly, then we are able to serve our clients better. We have also mentioned political interference. Let our staff work. They have competencies, they have skills, they have knowledge. Let them be allowed to work. Let them be given ample time to offer their professional services without any interference from any.
Yeah, because I want to believe that this is the first step, because if you don't get the views of the healthcare workers, then, because you are the main stakeholders, so if you don't get our views, then the document won't be really, in terms of acceptability, will be a challenge. So I want to believe that document will come out, will be appreciated, will be absorbed by the healthcare workers. So previously, I think that that has not been there. So thank you so much for creating time to come and enlighten us. Healthcare workers, we need to be supported. I think the other issue I want to really appreciate is that through this, we get a document that is all-inclusive. Because as I always say, all healthcare workers are important. Yeah? All cadres are important. And I want to believe that document that will come out, because you've heard the views of all the healthcare workers, and I want to believe that their views will be captured.
Sasa kulingana na vile tumekuwa na hiyo kikao, tumesikia mawazo na maoni kuhusu mambo ya uajiri wa wafanyikazi katika idara ya afya, hasa tena mambo ya promotion, ambao unakuta wengine wamekaa katika kitengo kimoja au nyadhifa moja kwa miaka ambayo ni mingi sana. Sheria inasema ni miaka 3 kuendelea, mtu anatakana kuwa amepata promotion. Hasa tena tumeona kwamba mambo ya maslahi yao kama wafanyikazi wa hasa wa afya, saa zingine tunakuwa na idadi ambayo ni ndogo, kuna shortages katika idara tofauti tofauti, ambayo watu wanafanya kazi mingi kuliko ile ambayo wangekuwa wanafanya, lakini inabidi wafanye hivyo kwa vile wanafanya huduma wa umma na wa afya. Sasa tunaona mambo ya employment of adequate staff na promotion na motivation ni kitu ambayo ni ya muhimu sana katika hii idara, na hasa tunasema lazima tuboreshe mazingira na vifaa. Sisi kama Chopo hatupendelei upande wote wa siasa, na tungependa siasa iweke kando na hasa huduma katika zahanati, katika mahospitali zetu, ili wafanyikazi katika hospitali wapatiwe nafasi na mazingira bora ya kupeana huduma, wasiingiliwe na wanasiasa. Kuna njia mwafaka kama kuna matatizo katika hospitali, katika vitengo vyote vya afya, kuna njia mbadala na bora ambayo wanaweza kutumia. Hasa kama ni mambo ya hospitali, kuna viongozi ambao wanahusika na hii idara au department ambao wanatakana wahusike, ili wakiuliza wafanyikazi wao wanaweza kuuliza kwa nini imefanyika hivi, lakini wanasiasa wasiingilie masuala ya afya katika hii kaunti na katika vifaa zetu na vitengo zetu za afya.